Habari za safari mama, vipi huko utokako ni kwema?
Huko nilikotoka binti yangu ni salama, sijajua wewe hapa umesalimika.
Mama, kuna jambo nataka nikueleze lakini ni la hatari.
Kwani kuna tatizo?
Hapana mama, wakati natoka kuteka maji kuna kijana nilikutana naye.
Umepata mchumba binti yangu?
Hapana bwana mama, huyo kijana ni mgeni katika himaya hii.
Unasemaje Ndeza? Na yuko wapi huyo mtu?
Yupo ndani mama, nimempitisha njia za siri sana. Wewe nenda kaongee naye.
Hebu ngoja niingie huko ndani kwanza.
We mshenzi, hivi unadhani unaweza ukamuua chifu wa himaya ya Mkuvya? Wewe na Agu mnanipangia njama za kuniua mimi, na leo ndiyo siku ya mauti yako.
Mbona ndani hakuna mtu? Wanifanya mimi mtoto si ndio?
Mama, ni habari gani unanieleza? Mbona sikuelewi?
Sasa nisikilize. Huyo mgeni simtaki kwenye nyumba yangu.
Lakini mama, si ni wewe ndo unanifunza kuwa mkarimu kwa watu wengine? Mbona leo unashindwa kumsaidia huyu kijana? Huoni kama unakosea mama?
Kama ni kweli yupo, simtaki kwenye nyumba yangu.
Ndeza, ni heri ukamsikiliza mama yako, kwa sababu kuendelea kwangu kukaa hapa kutakuletea matatizo mengi sana, na huyu tayari ni mama yako, inabidi umsikilize kipi anakwambia. Mimi nitaenda mbele kwa mbele na nitajua nitapata wapi msaada. Asante kwa ukarimu wako, nashukuru.
Hapana Chris, mamangu ni msikivu na nimuelewa. Wewe usijali, mamangu atakuruhusu kukaa hapa kwa siku chache. Mama, mruhusu basi Chris abaki hata kwa siku chache tu.
Sawa, utabaki hapa kwangu, lakini muda wowote utaondoka hapa.
Mjumbe, kiukweli umekuwa na msaada mkubwa sana katika maisha yangu, mpaka nafikia hatua ya kuokoa maisha ya chifu wako. Laiti kama isingekuwa wewe, sidhani kama tungekuwa tunaongea hivi. Mimi kuna zawadi nataka nikupe.
Zawadi gani hiyo Zumbe?
Mjumbe, we ni mtu mzima bwana, lakini acha tu nikwambie kwa sababu umehitaji kujua. Mi nataka nikufanye malkia wa himaya ya Mkuvya.
Zumbe, wewe ni mtu mkubwa katika kijiji chetu na watu wanakuamini. Je, itakuwaje kuhusu hilo swala na mkeo akijua je?
Mjumbe, mimi ni chifu wa himaya ya Mkuvya, hakuna ambaye yuko juu ya sheria yangu. Kuhusu swala la mke wangu, sijui kuhusu raia ambao wako chini yangu, niachie mimi.
We cha msingi kwako ni kwamba umekubali au umekataa. Hayo mambo mengine niachie mimi kama chifu, nitajua na malizaji.
Sawa, nimekubali, ila naomba unipe muda. Nitalifanyia kazi kisha nitakupa majibu.
Natumai jibu langu halitokuwa baya. Usiniangushe mjumbe. Unajua mi napenda rangi nyeupe hizi, nachanganyikiwa sana. Basi mimi sikupotezee muda, ngoja niende.
Hodi hodi.
Karibu Mama Ndeza.
Na wewe hujaoa tu, inabidi uoe.
Nimuoe nani mimi na wewe hutaki na mwanao Ndeza? He? Kuna tatizo gani Mama Ndeza? Sikukutarajia asubuhi hii.
Kuna ugeni.
Ugeni? Ugeni gani tena?
Kijana amefika hapa na anaona huyo kijana.
Kijana anaona. Amefikaje katika kijiji chetu?
Yaani huyo kijana jana jioni alikutana na Ndeza kipindi anatoka kisimani. Halafu sasa cha kustaajabisha, huyo kijana anaona. Ndio nahisi aweza akawa mkombozi wetu katika hichi kijiji.
Sawa mama, nimekuelewa. Anaweza akawa ni mkombozi wetu sawa, lakini yasije akamkuta kama yale ambayo yamemkuta kiongozi wetu wa mwanzo. Hofu yangu ni kwamba asije akawa yeye ni njia ya kutupelekea sisi katika umauti, kwa sababu kumbuka, kila anayekuja na kujaribu kutaka kusaidia himaya hii, njia yake ni mauti tu. Kwa hiyo nitatafuta muda, tutakuja tutazungumza naye tuone azma yake ni ipi hasa.
Nashukuru sana mjumbe wangu. Nashukuru sana Malkia wa himaya ya Mkuvya. Basi mimi nisikupotezee muda, maana hapa damu tayari ishaanza kuchemka, yasije kawa mengine. Mimi nikuache ukaendelee majukumu yako mengine ukijiandaa kuja katika himaya yangu.
Asante Zumbe, nafurahi kusikia hivyo. Sitokuangusha kwa hilo, nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha himaya yako inakuwa salama.
Nikushukuru kwa taarifa mama, lakini naomba lifikirie hili swala la mimi na Ndeza, ikimpendeza Mungu, ili nisiwe nalala mpaka saa hizi, maana umekuja kwa lawama nyingi sana, unaniambia nalala sana.
Sawa. Sawa.
Karibu sana mama.
Asante, asante.
Haya, shukrani sana kwa taarifa na kuwa makini sana.
Haya.
Haya, safari njema.
Kwanza inabidi nikamtoe yule mpuuzi ambaye alitaka kusababisha mimi kuuawa katika himaya yangu. Wakati huo ukijiandaa mpaka unakuja nitakuwa nishamtimua yule mpuuzi.
Asante Zumbe, uwe na siku njema.
Basi sawa.
Kupotea kwa Malkia. Naomba unisamehe Zumbe, sihusiki na kupotea kwa Malkia Zumbe.
Nyamaza! Wewe ndio mlinzi wa karibu wa Malkia, alafu Malkia anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wewe sitokuhukumu sasa hivi. Endapo Malkia hatopatikana, basi tani 7 za mchanga zinakuhusu. Walinzi, msokeni ndani.
Jumbe,
Naomba unisamehe Zumbe, sihusiki na chochote Zumbe. Sihusiki na chochote walinzi, jamani, mnanionea bure. Walinzi.